Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni asante kwa baraka zake. Ni asante kwa kila jambo. Tuzidi kujiweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumtumainia Mungu. Tuzidi kumsadiki Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Tobiti sura ya 12 mstari wa 11 hadi 20. Sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Nilikwisha waambia kwamba yafaa kuitunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula, ukaenda kumzika mtu aliyekufa. Mungu alinituma nikujaribu, lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Tobiti na Tobia wakashikwa na hofu kubwa, wakasujudu wakiogopa sana. Lakini Rafaeli akawaambia, msiogope, muwe na amani. Mtukuzeni Mungu milele. Mimi nilipokuwa kati yenu haikuwa kwa kutaka kwangu mwenyewe, bali kwa kutaka kwake Mungu. Yeye ndiye mnayepaswa kumtukuza maisha yenu yote. Yeye ndiye mnayepaswa kumsifu. Nyinyi mlidhani mliniona ni kila chakula, lakini ni kwa kuonekana tu, na haikuwa hivyo. Basi sasa mtukuzeni Bwana duniani na kumshukuru. Mimi narudi sasa kwake yeye aliyenituma kutoka juu. Andikeni mambo hayo yote yaliyotukia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Wana Padre Pio. Yaani Mungu anakutumia malaika, anakaa kati yako, anakaa na wewe, anakutumikia. Sasa siku ya leo huyu malaika Rafaeli anajitambulisha. Anajitambulisha yeye ni nani. Anajitambulisha ili upate kumjua. Anajitambulisha ili upate fanya nini? Kumjua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hututumia malaika kati yetu, tunakaa nao na hatuwajui. Mungu hutukutanisha na watu, yani ni malaika Mungu amewatuma kati yetu. Mungu watuma kati yetu kwa sababu tuko na mahusiano mazuri na yeye, kwa sababu tunasali. Na anawatuma ili wakayabadilishe maisha yetu. Mara nyingi huwa tunagundua baadaye kwamba oh, kumbe alikuwa malaika. Ndio maana mtu unapokuwa na shida fulani, tuseme ulikuwa umesafiri, umetembelea mjomba, umetembelea mume wako, umetembelea mke wako, umetembelea mtoto wako mjini fulani, mji fulani, unafika huko alafu tuseme upate amehama, hayuko pale. Unajaribu simu yake hapatikani. Unapata jirani mzuri, mtu mzuri anakuambia lala hapa, nitakupa nauli uende kesho. Anakupa malazi, unalala pale. Kesho yake anakupa nauli, unarudi nyumbani. Unaposimulia watu, utawaambia kwamba nilipoenda kwa mume wangu, kwa mjomba, kwa shangazi, kwa mtoto wangu, nilipata mama, lakini Mungu alinikutanisha na malaika. Mungu alinikutanisha na malaika, alinipa chakula, alinipa malazi, akanipa hata na nini na nauli.
Kwa hivyo tunaposali, tunapomlilia Mungu, Mungu hujibu maombi yetu. Mungu hujibu maombi yetu anapotutumia malaika washughulike na mahitaji yetu. Sisi ni kuendelea tu kusali, ni kuendelea kufikisha mahitaji yetu katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Mwenyewe anajua atafanya nini. Mwenyewe atajua jinsi ya kututetea. Kwenye hili somo letu leo, Tobiti alikuwa mcha Mungu, alitenda matendo mema. Kila wakati aliwazika wafu. Akisikia mtu amekufa, miili imetupwa barabarani, anaenda anachukua, anazika. Nikasema hata alihatarisha maisha yake. Mnajua kwamba kuzika wafu ni tendo mojawapo ya huruma. Kanisa inatufundisha. Kwa hivyo Tobiti alikuwa anajitolea, anaenda anawazika. Hivyo hivyo tujihusishe na matendo ya huruma, tunajitengenezea nafasi mbele yake Mwenyezi Mungu. Na kupitia matendo yetu ya huruma, Mungu kupitia matendo yetu ya huruma, Mungu atatupigania kujali watu na mengine. Tobiti alishika maisha ya sala kabisa, pamoja na Sara waliyashika maisha ya sala kabisa.
Shika maisha ya sala. Shika maisha ya nini? Ya sala. Unaposali haimaanishi hautakutana na changamoto, hautakutana na majaribio. Changamoto zipo, lakini Mungu anajua namna ya kukutoa kwenye hizo changamoto. Mungu anajua namna ya kukutoa kwenye hizo changamoto. Tobiti alipoteza macho. Sara alikuwa na jini Asmodeo, halikumkubalia kabisa akae na mume. Halikumkubalia kabisa aweze kukaa na nini nani na mume. Jini Asmodeo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu Tobiti alikuwa anasali na Sara wanasali sana na anamtumainia Mungu na anatenda matendo ya huruma, Mungu alimtumia malaika na wakaandaa kila kitu. Baadaye uponyaji ukapatikana. Sara akapona, jini Asmodeo likaondolewa, akapata ndoa. Tobiti vigamba vilivyokuwa kwenye macho zikaondolewa, karudia macho yake ya kawaida, akaona vizuri. Akaona vizuri.
Sasa siku ya leo huyu malaika anajitambulisha kwa kina nani? Tobiti. Ni malaika ambaye Mungu alimtuma, nenda ukashughulikie hizi kesi katika nyumba zikaishe. Kazishughulikie hizi kesi zifanye nini? Zikaishe zote. Sasa anasema kwenye somo tumesoma leo, sasa nitawajulisheni ukweli wote bila kuwaficheni chochote. Nilikwisha waambia kwamba yafaa kuitunza siri ya mfalme, lakini matendo ya Mungu lazima yatangazwe kila mahali kama ipasavyo. Matendo ya Mungu lazima yatangazwe. Tuko na jukumu la kutangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tuko na jukumu la kutangaza yale ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Tuko na jukumu. Mungu anataka tutumie kinywa chako kumfanya ajulikane, tumtangaze. Huyu malaika ingawaje hajajitambulisha sasa, bado anasema wewe Tobiti, wewe na Sara mlipokuwa mnasali wakati ule, mimi ndiye niliyewasilisha sala zenu mbele ya Bwana aliye mtukufu. Mlipokuwa mnasali, ulipokuwa unasali, yeye ndiye aliyefikisha sala zetu, sala zako mbele zake Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimesema kuwa mtu wa sala. Sasa wewe hausali, watafikisha nini mbele zake Mwenyezi Mungu? Watafikisha nini mbele za Mungu? Takana usali. Mtakana usali. Ndio malaika afikishe sala zako mbele zake nani? Mwenyezi Mungu. Sasa utafikisha nini kama usali?
Na kila ulipokuwa unawazika wafu, mimi niliwasilisha matendo yako mbele yake. Kumbe matendo yetu ya huruma, matendo yako mema, matendo yako ya huruma haiendi bure, inawasilishwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Inawasilishwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usichoke kwenye kutenda mema, usichoke kwenye kutenda matendo ya huruma, kuwazika wafu, kuwalisha wenye njaa, tenda yote, kusaidia kanisa, yote inawasilishwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakati wewe hukusita hata kidogo kuinuka na kukiacha chakula ukaenda kumzika mtu aliyekufa, Mungu alinituma ni kujaribu. Kumbe matendo mengine ya huruma ambayo tunafanya ni Mungu ametuma malaika atujaribu, aone kama kweli tutaacha mambo yetu, maslahi yetu, tukajali watu wengine. Tutaacha maslahi yetu tukajali watu wengine. Mungu anatujaribu. Hebu tukashinde huo mtihani, tuweke maslahi ya watu wengine mbele. Mungu alinituma ni kujaribu, lakini pia alinituma kukuponya na kumwokoa mke wa mwanao Sara. Kwa hivyo Mungu aje mtu aje hakumtuma tu kumjaribu peke yake, pia kumponya na kumwokoa mke wa mwanae Sara. Kwa hivyo amekuja hata na matendo mema na baraka katika mikononi mwetu. Sasa ndio anajitambulisha, mimi ni Rafaeli. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Rafaeli, mmoja wa wale malaika saba wanaokaa tayari daima mbele yake Bwana aliye mtukufu kumtumikia. Malaika anajitambulisha. Malaika anajitambulisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ametukutanisha na watu wengi ambao ni malaika katika maisha yetu. Kuna kazi, kuna huduma fulani Mungu amewatuma wakafanye. Ni kwa sababu sisi tumeshika maisha ya sala, tunamfuata Mungu, tumeshika hata matendo ya huruma. Usimdharau mtu yeyote, pengine ni malaika wako. Ni malaika wako Mungu amemtuma akayaokoe maisha yako. Akayaokoe maisha yako. Tuombe kweli Mungu atukutanishe na malaika, Mungu ambao watabadilisha maisha yetu, watainua maisha yetu. Na lakini inapaswa tuwe watu wa sala, watu ambao tumeweka Mungu mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru hata kwa hii fursa ambayo umetupa tuweze kutafakari neno lako. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu kwetu, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, tupe hiyo neema ya kutenda matendo ya huruma, neema ya kushika maisha ya sala, neema ya kuwa watu ambao wanafuatilia mafundisho ya kanisa, na pia ya kuvumilia na kutazamia kila wakati. Mungu, tuko na changamoto nyingi katika maisha yetu. Endelea kutukumbuka. Endelea kutukumbuka katika maisha yetu. Endelea kutukumbuka katika kila jambo ambalo tunafanya. Tutumie malaika watakaotuletea uponyaji, watakaotuletea ushindi, watakaotuletea ukombozi. Malaika kutoka kwa altari yako. Tunawahitaji. Tunawahitaji katika maisha yetu. Mungu, tunajua unaenda kutukomboa, tunajua unaenda kutuweka vizuri. Endelea kutulinda, endelea kutuweka vizuri. Kutana na mahitaji yetu ya kila siku, na tupe nguvu ya kuendelea kutenda mema. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee baraka nyingi katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.